Yes bwana, karibu sana. Hii ni Mashishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Bwana, endelea kuungana na sisi uendelee kupata uhondo wa habari mbalimbali za kimichezo ambazo nimezikusanya kwenye meza yetu ya habari kutokea hapa Mashishwi TV, the brand of East Africa. Bwana, kama bado hujaungana na sisi unaweza kufanya hivyo hivi sasa. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe, alafu tuweze kwenda sawa mtu wangu, na uweze kuenjoy kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo kutoka hapa Mashishwi TV, the brand of East Africa. Bwana, vita ni kali zaidi kutoka kwa Jemedari Said dhidi ya Azam FC. Ameamua kufichua siri nzito ambayo imefichwa na Azam FC kwa kudanganya uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini pia mashabiki na wadau wa soka. Jemedari ameamka nao siku hii ya leo na ameweza kulitaja hili nani kocha mkuu pale Azam FC kati ya Dabo pamoja na Mzungu ambaye ni kocha mpya kwa hivi sasa. Lakini unajua ukiwa unatizama mechi za Azam unaweza kugundua nani kocha mkuu. Yes, kuna huyu mzungu lakini kuna huyu Dabo. Mara nyingi utamwona Dabo ndiye anasimama, na ukitizama unaona kabisa kama amevaa mamlaka ya yeye kama kocha mkuu, na huyu jamaa mwingine mzungu akiwa kama msaidizi, au sio bana? Jemedari kupitia ukurasa wake ameweza kuandika, anasema zaka za kazi kupitia ukurasa wake anasema zaka za kazi hapa, kocha Yusuf Dabo anapotosha umma pia. Kabla hujaniona mimi, nadhani ungemshauri yeye aseme sio kocha mkuu wa Azam FC. Kwenye peji yake, ondoa kwanza kibanzi kwenye jicho lako kabla ya kutoa point kwenye jicho la mwenzio. Peji ya Azam FC inamtambua Yusuf Dabo kama kocha mkuu. Nimekupa ushuhuda wa hapo wa hapa, nimeweka peji ya Yusuf mwenyewe akijinadi kama kocha mkuu wa klabu yetu pendwa ya Azam FC. Kabla ya kuja kunishambulia mimi, ulipaswa kuweka mambo sawa ndani kwako. Hapa unakuwa kama umepiga tik-tak na msuli wa Baka Day, unaonesha hashwa. Calm down brother. Kwa hiyo wewe ndio umepotosha umma kwenye jambo hili, kwa kuwa Azam FC na Yusuf Dabo wamekataa maelezo yao, wote wanamtambua Dabo kama kocha mkuu. Zaka, acha upotoshaji, boss of the voiceless. Bwana, hii dabi bado inaendelea, ni ya moto sana. Hii dabi bado inaendelea, ni ya moto sana. Ahmed Ali hayuko nyuma, amekuja kwenye ukurasa wa Jemedari Said na kusema mimi nipo upande wako Jemedari, japo sijui mnagombania nini, ila nina uhakika utashinda. Jemedari amemjibu Ahmed Ali akasema, Jemedari akasema hii ishakwisha kitambo kaka mdogo wangu. Zaka hapo haamki, akitikisika na mpiga likitupi anazima kimoja. James Totupa anasema hii dabi ni ya moto sana. Anasema piga tena pala, anafurukuta huyo, piga maeneo ya kichwani. Anasema Bini Mtipa unakabia juu juu sana, yani mwenzio hata hamezi mate. Ase hii ni noma sana. Anasema Zaka za kazi huko aliko anaandaa walaka. Anasema USA tunafuatilia hili pambano kwa ukaribu mno. Anasema wewe ni Makonde halisi, tena wewe ni Makonde Malaba, sio Chale, maana sio kwa ukabaji huu. Haya Zaka, ukuje ujibu hoja hapa. Anasema Jemedari Said bin Kazumali washa moto wake. Anasema chambua mpira kaka, uwanjani mengine hayakuhusu. Anasema tatizo Zaka anaandika makala marefu badala ajibu tu. Anasema huu ubishi wa kitoto Instagram, mtu anaweza kaandika atakavyo. Hivi mtu akiandika hapa Instagram kuwa mimi ni mkuu wa mkoa ndio anakuwa mkuu wa mkoa? Yani tuone yani tuache kuamini TFF ambayo ndio mamlaka inayosimamia mpira, tuende kuamini profile za watu hapa Instagram. Anasema hapana, hii ni toa bolt kwako kabla kibanzi kwa mwenzako. Anasema kwani huyo umma mwenyewe ndo sisi au ndo nani? Atuombe lazima masaa matatu tumempa. Yes, huyu anasema nini? Jemedari wewe ni noma, wewe ni moto. Anasema wa Makonde hatujawahi kushindwa. Anasema tatizo badala ya kudili na statistics ya Azam unadili na mtu. Zaka anakueleza msimamo wa Azam, wewe unachukua maneno ya mfanyakazi wa Azam. Ungekuja na makala ya kumtaka Dabo asijiite kocha mkuu ni sawa, lakini sio kusema mbona yeye anajiita kocha mkuu.
Anasema aose, huu mpambano ni mkali sana. Mtazamaji endelea kufuatilia, mimi nakusogezea kila point. Naenda upande wa Zaka tukaone Zaka anajibu nini huko bana, kwa sababu tunahitaji kufahamu mengi zaidi. Pia upande wa Zaka za kazi. Huyu ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano pale Azam FC bana. Endelea kuchumpa na sisi sako kwa bako kwenye kila hatua ambayo tunaipiga ili kusudi tuweze kwenda mbali zaidi. Asante, wana wakati mwema.